Kuna mengi ya kiufundi ambayo wenzetu wanawezekana wameyatazama na nini ambacho kimewafanya Singida Fountain Gate FC wakapoteza na imetengeneza historia sasa kwamba ni timu ambayo imekuwa mbele ya Yanga haina ubavu. Na hapa niko na mzee wa Jambia. Mzee wa Jambia, pengine bila shaka mchezo umeuona na umeuona kwa katika mfumo wa aina gani hasa ukiangalia Singida Fountain Gate wamepoteza katika kipindi cha kwanza, nini ambayo ilikuwa ni shida?
Nafikiri quality ya Young Africans ni kubwa sana na Singida hawakuwa na uwezo wa kuweza kuwazuia Young Africans hii leo. Na nafikiri asubuhi watu ambao walikuwa wanasikiliza Sports HQ, niliweza kuanalyze kwamba ili Singida Big Stars wawe na nafasi ya kushinda kwenye mechi ya leo wanapaswa kufanya nini? Wanapaswa kuzuia wachezaji watatu wa Young Africans ambao wamekuwa kwenye fomu ya hali ya juu sana, na nilitoa solution kwenye namna ya kuwazuia. Anza kwanza kuwazuia kwenye source, anza kuzuia kuanzia kwa center back kwenda kwenye kiungo kuzuia, ambaye leo Young Africans wamemkosa Khalid Aucho, leo ameanza Zawadi Mauya. Lakini ukiangalia kwenye namna ambavyo Singida wamecheza, hawakucheza katika mazingira hayo, kwa maana hawakuanza kudefend kuanzia juu, kuwazuia madefenders wa Yanga kuanzisha mashambulizi mengi, lakini hata nyakati ambazo Zawadi alikuwa anapokea mpira, mara nyingi alikuwa anapokea akiwa yuko free sana. Matokeo yake ni kwamba ni lazima wachezaji watatu ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji kwa maana ya Maxi Nzengeli, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome, kulikuwa na urahisi wa kupata huduma. Once hao wakipata huduma ni ngumu sana kuwazuia Young Africans kuondoka na matokeo. So ni changamoto kubwa ambayo sio tu Singida wanakutana nayo, lakini kila timu kwa sasa ambayo inakutana na Young Africans kwenye NBC Premier League ni changamoto kubwa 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 sana. Na kikubwa ambacho unaweza ukajifunza kwenye mechi ya leo ni kwamba kama kuna timu inaweza ikaizidi Young Africans kwa pointi msimu huu, basi hiyo timu inakwenda all the way na kutoa ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu angalia ubora walionao wachezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans. Sawa? Unaona kwenye mechi iliyopita kwa mfano, Maxi hakuwa na mechi nzuri sana. Lakini Stephane Aziz Ki kapiga hat-trick. Sio?
Na leo kwa maana Nzengeli kafunga goli mbili,
Leo Stephane Aziz Ki hayuko kwenye, hakuwa na mechi nzuri sana. Maxi Mpia Nzengeli anafunga goli mbili. Sio, unaelewa?
ndio
Sasa unawezaje kuwazuia hawa wote? Manake ili timu nyingine kuwa na nafasi ya kupata chochote mbele ya Young Africans ni lazima Stephane Aziz Ki awe na mechi mbaya siku hiyo, lazima Maxi Mpia Nzengeli siku hiyo awe na mechi mbaya pia, lazima Pacome Zouzoua awe na mechi mbaya. Yaani hawa wote watatu kwa pamoja siku hiyo ya mchezo ni lazima wawe na mechi mbaya ili timu nyingine iwe na nafasi at least kupata chochote mbele ya Young Africans.
wawe na siku mbaya kazini.
So unaona, kusema kweli ni mtihani mgumu sana ambao wapinzani wanakutana nao wakikutana na Young Africans.
Mzee wa Jambia, turudi tena kwako. Hapa niko na Lilian Mkulu. Lilian Mkulu, tumeona mchezo ambao tumeuona sasa hivi Singida mara nyingi mbele ya Yanga Africa, na ni miongoni mwa timu ambazo tuko naona pengine zingeleta ushindani mkubwa kwa jinsi ambavyo zimesajili na vitu vingine kama hivyo. Tunaona jinsi ambavyo Yanga walikuwa wamewawini hasa kipindi cha kwanza. Nini ilikuwa ni kosa kubwa kwa upande wa Singida Fountain Gate?
Quality ya Young Africans ndio ilikuwa tatizo katika mchezo huu wa leo. Ukiangalia Young Africans ni timu ambayo yaani kwanza eneo lao la ulinzi walikuwa katika kiwango bora. Kwangu mimi naamini kabisa ni quality na ubora wa Young Africans na kitu ambacho kimeua Singida. Wengi watazungumzia aina ya magoli ambayo yamefungwa, wengi wataongea kuhusu performance ya Pacome, wengi watazungumzia kuhusu performance ya Max Nzengeli, wengi watazungumzia performance ya wachezaji wakina Yao Yao, ila kuna kazi ambayo imefanya kiume kule nyuma na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa kwangu the whole squad of Young Africans wana kikosi kizuri, wana aina nzuri ya wachezaji ambao pale unapohitaji katika maeneo mbalimbali utawapata. Kwa mfano, tazama ubora ambao alikuwa nayo mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Alikuwa ni mchezaji ambaye Alikuwa ni mzuri katika kusoma interception ya Singida, yani kusoma zile hatari za Singida, na mara nyingi unaona kabisa mipira yao mingi ilikuwa inaishia katika back line ya Young Africans. Kwa kwangu ukiniuliza, nasema ubora wa Young Africans ndio kitu ambacho kimewapa alama tatu. Another thing ambacho nakiona kwa Singida katika mchezo wa leo, inawezekana walitumia nguvu nyingi sana mechi ya Namungo leo. Ile kasi, energy ambayo tumeweza kuona kwa Singida hatukuiona leo. Unaona kabisa kwamba ilikuwa ni timu ambayo iko low sana katika vitu vingi, at least injection ya mtu kama Deus Kaseke katika kipindi cha pili na Kazadi kidogo kuliongeza kasi katika eneo lao la ushambuliaji. Bado ina maswali mengi, sijui ni kitu gani kimemkuta mchezaji wangu bora la season, Bruno Gomes da Rosa. I don't see ile Bruno ambaye nilimuona last season, sio mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kukosa na vitu vingine hivyo.
Ameonekana kawaida sana.
Inawezekana kuna tatizo ambao lazima benchi ya ufundi liweze ku sort out, kwa sababu ukiangalia Singida last season ni Singida ambao hata attacking yake walikuwa wako very quick. Yes, utawafunga, ila walikuwa wako very quick kufanya maamuzi, ila katika mechi ambayo niwatazama Singida si ile Singida ambayo mimi nimeizoea.
Na rudi kwako mzee wa Jambia, na tumeona kikosi ambacho kilipangwa na Singida Fountain Gate, kukosekana kwa Alves Rupia, mchezaji ambaye ameonekana kama anaweza kawa ni Yanga, pengine mabeki wangekuwa hawapeleki mashambulizi mbele kwa kumwogopa, lakini tumeona kama pia beki wa kushoto Gadiel Michael hakuwepo kwenye kikosi. Pengine kina Mangalo pia hakuwepo, akamwanzisha Makame, kijana kabisa ambaye tumemwona yuko kwenye nafasi ya ulinzi. Kikosi cha Singida na kukosekana kwa wachezaji, naona ilikuwa imebalance timu au ilikuwepo na makosa kutokana na hiyo kukosekana kwa wachezaji
No, kwa sababu unajua wachezaji ambao wanakosekana ni kwa sababu amekuja mwalimu mpya, na mwalimu mpya akija anakuja na falsafa yake ambayo pia itahitaji aina ya wachezaji ambao wanaweza wakaendana na falsafa ambayo yeye anaitaka. Unaelewa? Ndio. So hawa wachezaji unaowasema pengine walikuwa muhimu sana kwa kocha aliyepita, au kina Elvis pia umewataja, kina Gadiel Michael ambao umewataja, lakini pengine kwa kocha huyu mpya anahitaji fullback aina ya Mbegu aanze kwenye kikosi chake. Anahitaji striker aina ya Habibu Kyombo aanze kwenye kikosi chake. Umeelewa? So huwezi kusema hao labda Singida leo wamewamisi. Hapana. Ni kwa sababu amekuja kocha mpya, ana mahitajio ya kwake, na hii ni mechi ya pili tangu kocha ameanza kazi.
toka ya ushindi ya Namungo ambao walishinda 3-2.
Ambao walikwenda ugenini dhidi ya Namungo wakashinda bao 3-2. So hii ni mechi yake ya pili. Unaelewa? Yes, na ni mechi yake ya pili. Angalia pia aina ya opponent ambaye amekutana naye. Sasa Singida wangeweza kufield au wangeweza kuweka wachezaji wao wote ambao wewe unahisi kwamba ni bora. Lakini angalia aina ya timu ambayo wamekutana nayo hii leo.
Naam,
Ambacho unaweza ukasema ni kwamba mwalimu Ricardo probably katika fikra zake, katika plani ambayo yuko nayo, kwa namna ambavyo anajenga timu yake, ukimwambia baada tu kutoka mechi ya Namungo, mechi inayofuata ni Young Africans, angekuwa na option nyingine, angeweza kuchagua hiyo option nyingine, lakini sio kukutana na hii Young Africans ambayo iko kwenye quality ambayo hii wako nayo.
ndio, sawa.